Si ya urongo. Jibril ameniletea habari kuwa Makureshi leo watakuja kuniua, na pahali pa kuniua ni kwenye kitanda changu. Kwa hivyo mimi nataka kuhama, nataka wewe uje ulale kwenye kitanda. Sikia lugha hiyo, imamu wako akwambie wewe hivyo. We maamuma wangu nakuswalisha kila siku, mimi kuna watu watakuja kuniua, kwa hivyo wewe njoo nyumbani kwangu kwa ajili mimi naondoka, wakija wanifikirie mimi kuwa ni wewe, wakufikirie wewe kuwa ni mimi. Wewe utaambia wewe imamu hasidi wewe, wewe imamu gani hata ufai tena kuswalisha wewe, wewe utamtukana. Sayyidina Ali, Mtume amwambia njoo ulale ili Makureshi wakifika waone mimi niko ndani, lakini mimi nahama. Sayyidina Ali akamwambia sam'an wa ta'atan ya Rasulullah, na kusikia na niko tayari kukutii ewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ule habibi wako kipenzi chako akikuamrisha we hufai kuregea nyuma, ni lazima uende. Na hii ndiyo alama ya shekhe na mwanafunzi wake, shekhe na muridi wako. Wewe ukisema huyu ni shekhe langu, manake uko tayari atakalokukuamrisha ufanye nini, ulifahamu, ulitekeleze. Sayyidina Ali akalala na Mtume akampatia ile nguo yake hasa, akaambia wala usije na nguo yako, waweza ukafikiria kuwa ni wewe, chukua hii nguo yangu, jifinike na hii nguo yangu kwenye kitanda changu yangu.
Nyumba
Hebu fikiria maukifu kama hayo ni maukifu namna gani? Sayyidina Ali akenda akalala kwenye kitanda na akajifinika nguo yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatoka akamwacha Sayyidina Ali kwenye kitanda chake. Wale Makureshi walipokuja wakaona kwenye kitanda cha Mtume kuna mtu amelala, asema oh, Muhammad yuko, twamsubiri afanye nini? Atoke. Angalia maukifi kama haya. Hadithi kwa ufupi, wa asubuhi wakampata ni Sayyidina Ali, hawakumuua. Wao lengo lao ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakapitiwa na usingizi wakalala mpaka asubuhi. Sayyidina Ali asubuhi akafanya kazi, Mtume alikuwa akimemwachia kazi, amemwachia amana, ambia amana hii chukue peleka pahali fulani, amana hii chukua peleka pahali fulani, mimi naona tutakuja kuonana na wewe Madina. Sayyidina Ali baada muda ya kufika Madina aliulizwa watu wake, alipofika Madina marafiki zake sasa wataka habari. Huko nafikiri wasema wataka umbea, sijui kitu kama hivyo, yani wanataka habari. Haitupe habari siku hiyo, vipi ulipata usingizi shekhe? Wewe umelala sehemu ambayo kwamba ulikuwa unataka kuuliwa Mtume. Sayyidina Bakar asema wallahi, Sayyidina Ali, wallahi hakuna siku nilopata usingizi mzuri kama siku nilolala kitanda cha Mtume Muhammad. Sijapatapo usingizi tamu kama siku hiyo. Hukuogopa kuwa utauliwa? Hukuogopa kuwa utakufa? Akaambia nilikuwa na yakini usiku ule sifi. Usiku ule nilikuwa na yakini kuwa sifi, pengine usiku mwingine, lakini ule nilikuwa na yakini. Manake Sayyidina Ali yakini yake ilikuwa kubwa. Asema law kushifa anni alghita'u mazdadtu yaqinan, yakini yake ilikuwa kubwa. Asema siku ile nilikuwa na yakini sifi. Sababu gani? Asema kwa sababu mimi Mtume aliponiachia nafasi ile nilale, alinipatia amana asubuhi niwapelekee wenyewe. Ile Mtume kunipatia amana nilikuwa ni hakika sifariki mpaka zile amana nizipeleke. Lakini Mtume ananiambia peleka hii kwa huyu, hii kwa huyu. Kwa hivyo vipi nitakufa kabla amri ya Mtume sijaitekeleza? Hii ndio yaqeen na haya ndio mahaba walokuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume na watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai mauqif kama hayo, jifanye ni wewe sasa. Imefika sasa ni wewe kwa yule unayempenda kweli kweli. Imefika wakati sasa ni kufa sasa. Namwambia tangulia wewe, mimi niko nyuma, tangulia wewe. Mimi wakati wa kufa maana yake hakuna kupendana, usidanganyane. Ikifika wakati wa kufa kila mmoja nafsi yako tu.
Wacha kesho siku ya Kiyama, hata hapa duniani kila mmoja nafsi yangu. Kuna mmoja kila siku alikuwa akifanya tizi ya kupigana nyumbani pale, pigana na wameweka zuma vuma vile ainua fanya. Mke wake umuuliza, wewe mbona ufanya hivi? Nasema siku moja hapa akitokea mwizi atanijua mimi ni nani. Hii nafanya ni mazoezi, siku yoyote kutokea lolote hapa niwe niko tayari. Siku hiyo wamelala usiku, mida wanasikia jikoni mwizi ameingia, mwivi ameingia jikoni. Popo. Sasa mke akamwamsha mume, akamwambia yeye, zile practice zako za kila siku leo tayari jamaa ashaingia, yuko jikoni, enda ukapambane na yeye. Akamwambia ho, mwivi alioingia jikoni ni wa kike, enda wewe mkapambane na yeye. Leo kama mwivi wa kimwanamume angalikuja huko, adamu jikoni, mambo ya jikoni, malizana wewe na yeye. Wakati wa kufa hakuna. Leo ukimwona mtu yuko tayari kutoa roho yake kwa ajili yako, ujue huyo mtu akupenda kweli. Mtu yuko tayari atoe roho yake. Hakuna kitu kikubwa cha kutolewa kama nafsi. Waljudu binnafsi aqsa ghayati ljudi, na mtu kuitoa nafsi yake kumpatia mtu hakuna kitu kikubwa kama hiko. Lakini hayo watu waliyafikia, shekhe. Watu walikuwa tayari kufa mtume abakie. Watu walikuwa tayari kufa mashekhe zao wabakie. Hayo si mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu ni kwetu sasa yamebadilika. Sasa mahaba ni kitu muhimu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungamanisha mahaba na iman.
La yu'minu ahad.
Ahadukum hata akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wanasi ajma'in. Amefungamanisha mahaba na imani. Ukitokuwa na mahaba huna imani. La imana liman la mahabba.